Element, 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 element.
Mamtu. Mamtu. Wewe unatoka wapi?
Kwani hiyo ndio salamu jamani?
Salamu ya nini?
Wewe si unaona hata leo niko tofauti na siku zote jamani.
Hayo mambo mengine hayo. Mimi si nimekwambia mimi natoka one time nikirudi nikukute tu hapa ndani.
Bibi mtu achane na hayo. Maana mimi nimekutwa na msala mkubwa sana leo. Wakati nipo ndani najiandaa nitoke, akaja rafiki yangu Vanessa. Najiandaa kwenda kununua mazagazaga. Nikasema ngoja nimpigie boda wangu anifuate. Natoa ile simu, Vanessa anasema ni simu yake aliyoibiwa.
Nasemaje?
Nikamwambia nitakuaminije kama hii ni simu yako? Mbona mimi nimepewa na mpenzi wangu? Simu zinafanana. Akasema hapana, kama uniamini leta uone. Kweli akaingia kwenye email akatoa password akaniambia unaona hizi picha ndo za yule muuaji. Huo mpenzi wangu umenipa simu ya wizi.
Subiri kwanza. Kwa unasema picha muuaji. Kwa hiyo ina maana yeye kwamba alivyotoa hizo password namna gani vipi kakutana na ushahidi?
Kaukuta.
Naomba uona.
Eh.
Ehe, kaendeleaje?
Yaani hapa ndo akaniomba, naomba rafiki yangu tu twende kituoni. Mimi sina shida na simu, shida yangu picha. Tumeongozana mpaka kituoni. Tulipofika kituoni pale maskari wakaniambia, ah, kwa mwenye simu ndo umemkuta nao huyo? Akasema eh. Wewe unatakiwa awekwe ndani. Kwa hiyo nikaanza kujuza Mungu wangu. Ndo akaanza kunitetea tetea pale, wakaniachia simu wakaichukua.
Akijaribika kitu. Laini zako amekupa hajakupa?
Yaani wamesema hivi, hawanipi simu wala line.
Fresh. Yale mazingira ya jana namna gani vipi haya hapa. Sawa. Kwa hiyo simu utaishi nayo au sio? Umo vilani vyangu nini utanisendia ndani, masuala ya kurenew line dakika chapu tu. Utarenew utaendelea kutumia. Hapa mimi siingii ndani sifanye nini? Mwanangu namtafuta ule mtu mwanangu beni tu beni. Nataka nimalizane naye leo hii kabla kiza kijaingia.
Bora tu mtafute maana mimi hata sina amani kabisa.
Fresh. Hapa tusiongee mambo mengi. Akukuta.
Oa vipi hapo?
Fresh. Kwanza mwanangu bora nimekuona.
Maka. Ah.
Unajua mwanangu ulikopo mguu chocho tu chocho na kutafuta wewe. Wewe mwanangu mimi nilikuuliza simu sio mwendo babu, ukaniambiaje?
Wewe ndo vipi kwanza wenyewe mimi kuletea 3,000 yako mwanangu nige simu yangu.
Baridi mwanangu 3,000 nikabidhi. Wewe nipe mazingira mwanangu ili mimi nikukabidhi simu yako.
Simu iko wapi? Tunaona mimi kiande nini?
Ila unakumbuka dakika za mwisho nilikuulizaje kuhusu simu? Wewe mwanangu mama mtu bado kidogo tu mwanangu alale ndani.
Ah. Waisha bwana. Yaani ndani vipi sijaelewa ndani kwako vipi?
Kwa hiyo mwanangu umeniletea nini namna gani vipi kumbe ulikuwa unaniuzia pira mwanangu, sio?
Fanya wapi wewe kunirusha mimi simu nilokota ile. Kanyanga vipi?
Sasa umeokota mara dada kaniletea kutoka Marekani mara nini, ndio maana nikakuuliza mwanangu, somi yeyusho.
Mkuu mimi na ndugu Marekani vipi? Marekani mingi kwa navamia malapa kila siku haya babu. Mimi niko kurusha, wewe biashara zetu wenyewe unazielewa.
Baridi. Baridi mwanangu. Wewe una mind simu yako? Kama vipi twenzetu hapa mwanangu amza kanuni mguu wako mguu wangu mwanangu baki tu ukachukue simu.
Ah, ah so kweli. Hapo jana bado hajanishauri. Wewe mimi nipeleke polisi wewe. Wewe zako ngapi kwanza? Mimi polisi mimi siendi. Kwanza mama mtu wako vipi katoka au?
Kwa hiyo yani mwanangu, yani unanichukulia kiwepesi mwanangu. Wewe mwanangu macho macho nakutafuta.
Ah, huo shamba. Yaani nitafuta kwa nitisha nyao mwanangu. Wewe akunitisha mimi nyao.
Baridi mwanangu.
Wewe vipi?
Baridi.
Wewe na demu wako mnakuta mimi michezo simu hujapotea wala utoa nini?
Wewe mwanangu wewe unanichukuliaje kwanza mwanangu?
Ah, usinikolomee usipeleke kibesi wewe mwenyewe na komendili alafu mimi chizi mimi kitambo.
Ah wewe chizi eh?
Mimi kitambo.
Mimi ndo daktari wa milembe mwanangu.
Au si. Kwanza mimi wewe usinitishie nyao mboye.
Baridi.
Poa jicheki kwanza mimi nakuangalia tu.
Baridi mwanangu. Yaani baridi fresh.
Wewe vipi?
Afu vile unavyotaka wewe ndo itakavyokuwa hivyo hivyo.
Poa kaushie zako ngapi?
Baridi.
Kawa wasikii. Kuanzia sasa ninakukabidhi majukumu ya kuwa na mimi. Sina rafiki, sina mpenzi. Mpenzi mnamtegemea amenizimia simu. Wewe kuanzia leo, wewe ndio mpenzi wangu. I love you. I love you. Demu ampigia simu hapa hapatikani, kanizimia mara simu sio hilo hapa. Waiter! Hii baa ila msimamo. Baa ile muda wote na ile waiter! Unaona? Unaona dharau sasa. Ndio maana nikakwambia wewe sasa hivi ndio mwanamke wangu, wewe ndio mshikaji wangu, ndio mwanangu sana, yule afe upombe. Chuchu. Wewe na hapa ninashinda hapa, naoga hapa, kila kitu changu ni hapa. Mimi na pombe, pombe na mimi. Haleluya. Joy baby. Waiter! Waiter! Njoo. Njoo, nataka nilewe mpaka nijisikie amani ya moyo wangu. Mimi nishatengwa na jamii yote, imenitenga. Jamii yote imenitenga. Nabaki mimi kama mimi. Endelee kunywa pombe. Wewe za kwako ngapi? Mimi ninaimba sana na furaha. Sema wewe nakukabidhi jukumu lako. Wewe lea maisha yangu.
Afande Onesmo.
Naam afande.
Afande Chaka.
Naam kiongozi.
Poleni kwa majukumu wote.
Asante sana.
Afande Chaka.
Naam.
Nadhani umeuona ushahidi aliokuja nayo yule binti Vanessa.
Ndio.
Si unakumbuka ya kesi ya Mbena?
Ndio.
Sasa basi unahitajika uondoke hapa uende ukatekeleze hayo majukumu. Sawa?
Ndio afande.
Sawa afande?
Ndio afande.
Onesmo.
Naam afande.
Nadhani umenisikiliza kwa makini.
Ndio.
Afande Chaka ana majukumu maalum ya kikazi. Anatakiwa aondoke hapa amfuatilie huyo mtuhumiwa. Awe yuko hai au amekufa. Tunahitaji kumpata huyo mtu mara moja. Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Nakutakia majukumu mema na uende ukalifanikisha hilo mpaka mtuhumiwa awe amepatikana hai au amekufa. Tuwe tumeshampata. Onesmo.
Naam afande.
Kama unavyosikia, Afande Chaka ana majukumu mengine ya kikazi.
Sawa afande.
Sawa?
Sawa afande.
Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana wote hapa kwa kazi zilizoko humu ndani.
Sawa afande.
Nakutakia majukumu mema.
Chukua kitu cha mtu na hujaomba, unaambiwa wewe unafoka. Bena kachukuliwa elementi yake na mdomo wake umemponza. Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa. Yote hayo kisa